Niambie.
Aya, mwezi unakatika, nguo za sikukuu sasa.
Nguo za sikukuu wewe ulifunga?
Kwa kama sikufunga nguo za sikukuu haununuli.
Nani akununulie nguo za sikukuu?
Mama mzazi nakudhalilisha sikukuu ya Idi.
Unanizalilisha kivipi?
Natembea kama nilivyozaliwa. Afu tuone kama majirani hapa watakuelewa vizuri.
BWAKILA we.
Mtoto mkule Simba.
Uongee na mjomba wako akupe nauli sikukuu ya Idi uje ulie huku nyumbani Morogoro.
Mwe, nije mnilishe magimbi.
Astaghfirullah. BWAKILA unasahau magimbi asili yako kisa kuwa mjini.
Wa mjini vipi bwana? Magimbi ana siku zake. Sio sikukuu ya Idi unilishe gimbi mimi.
Ya. Kwani huko nyi sikukuu wenzetu mnakulaga nini huko?
Biliani, mjomba kamua pilau, kachinja kuku, mara kangusha mbuzi, siku nyingine ng'ombe, huku na huku kangusha ngamia hapo.
We BWAKILA. Ah.
Wewe, tulia. Sambusa, haya, kaja huku kata soseji, kuku mzima kanga, bata.
Sasa mbona unataja taja vitu vingi vingi wewe?
Utulie, yale nyama pori hapa hajaleta twiga, hatujala vitu vitumbu asubuhi chai ya maziwa karoti.
BWAKILA mbona nchanganya changanya? Mwambie mjomba wako anitumie nauli nije huko tule.
We babako mkwe na Mungu yupi unayemuogopa?
Sasa swali gani la kuniuliza hilo? Namwogopa Mungu.
Wewe uongo uongo, wewe unamuogopa Mungu, atina dalili kibao unamuogopa mkwe.
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe ukiendaga msikitini unavaga mikaushi yako vindalandala ovyo ovyo unaenda kusali. Ukienda ukweni unagonga suti kali, mipafumu yako mikali madi babako mkwe ajenge hofu. Useme unamuogopa Mungu. Muogopa babako mkwe.
BWAKILA.
Anko, kama jana Morogoro mjini.
Vipi? Uko wapi? Morogoro mjini au kijijini? Ah, afadhali. Maana niliongea na babako nikiwa natokea huku Mwanza, nitakupitia hapo ili twende Dar. Unajua shule zimefunguliwa anko.
Naelewa.
Ah, sasa mimi huko Morogoro nitaingia usiku.
Ona amwe kweli
Na hivi nilivyokumisi anko. Ndio maana sitaki leo twende Dar.
eti
Kwa hiyo wewe nakupa kazi hapo, futa kiwanja chochote au klabu. Twende tukale bata.
Jama, si ungeniambia sasa anko?
Ndio nakupa taarifa.
Ah, wewe nakaa na mashetani. Si ulisema nikurudie na zawadi ya kuku alafu leo hii unasema tukale bata. Kuku wako hapa nao ukaanze kulala baadaye ule bata.
Ah.
Niambie.
Furu kinyula kama wanavyosemaga wauni huko mjini.
Kwema.
Wema wapi bwana? Mimi nimekwama hapa na shida 500,000, tuna msiba.
Msiba? Msiba wa nani?
Babu yangu amefariki.
Babu yako yupi?
Babu nilochukua jina lake, babu mzaa baba.
Jamani, babu yako mzaa baba, wewe si uliniambia amefariki tena miaka miwili nyuma iliyopita.
Kumbe nilisha kuchanaga.
Hebu acha mambo yako Mkude bwana. Yaani unasingizia misiba mpaka unajisahau sasa. Useme tu una shida na hela.
Lakini si ndio 40 yake leo, ndio 40 sasa.
40 gani sasa?
Tunasafirisha 40 yake, nauli ndo hatuna bana. Basi bana.
Kude.
We
Hivi una matatizo gani na mkeo?
mke wangu. We si nilikwambiaga sasa hivi mwenzio kabadilika na kimada chake mwingine, au sijakwambia?
Wewe umejuaje?
Ya. Kwani kuna siri hadi kwenye simu mwenzio anasema kwenye status eti I love you God. Kuna mwanamume hata ikubali umuoneshe wazi wazi.
Jamani, sasa hiyo maana yake sina kupenda Mungu.
God maana yake nini?
Mungu?
Kwani God Kiingereza? Hivyo mimi I love you eti Godfrey. Eti utaratibu uliopo Ubungo sasa hivi, taratibu za kiserikali au vijana walikuwa wanataka kuniletea huu ni jana.
Utaratibu gani?
Nauli eti da Morogoro 15,000. Kweli?
Wewe nani kakwambia?
Yeah. Jana nashuka terminal tu pale, watu wamenijalia unaenda Morogoro. Morogoro au Arusha Tanga. Kama je, tulia. Mimi naenda Morogoro vipi? Eti kama Morogoro nauli 15,000. 15,000. Eti kama unaenda umacho hujalala kwenye gari 7,000. Ikitokea umelala nauli 15,000.
Utaratibu serikali au vijana waune waune.
Wewe kweli una akili.
Sina akili. Sina akili. Vijana nimewapiga enzio, nimewazuru.
Umewadhulumu kivipi?
Nauli si 15,000 ukiwa ukilala kwenye gari.
Aha.
Nimewapa 10,000 enzio.
Alafu
Kufika Mlandizi ile.
ah.
Nimepiga usingizi mpaka Msamvu. Pumbavu.
BWAKILA,
Mzuka unapanda sometime, mzuka unashuka.
acha ujinga. Hivi kwani upendi shule?
Sipendi shule, nimetoka wapi sasa hivi?
Mbona umewahi kurudi?
Tatizo kwa kurudi ama tatizo kupenda shule?
Wenzio wanatoka saa 8, wewe umetoka saa 5 hii kweli?
Kwa nini wanatoka saa 8 na kwa nini mimi nimetoka saa 5?
Saa 8 si ndio muda ambao umepangwa na walimu?
Kwa nini jana mwalimu kaondoka saa 3?
Wewe unajuaje? Labda ana tatizo.
Wewe unajuaje kama mimi sina tatizo?
Wewe una tatizo gani?
Kama alikuwa nalo ticha tu.
Bakola we.
Niambie.
Kuna mjinga mjinga boya boya mjini huko kwenu amejichanganya kwangu.
Amejichanganya nini?
Ah, si unajua watu wanatudharau watu wa kijijini. Sasa nataka nimuoneshe kitu aelewe.
Umuonyeshe kitu gani?
Kuna gari yake anauza bei rahisi sana. Sasa si unajua mimi nishafanya mambo
Bei rahisi shilingi ngapi?
milioni.
Milioni.
Yes, tunakwambia goroka. Gari nauza milioni tangu lini?
Kwa hiyo
Ufanye ukaichukue, yuko Magomeni Mwembe Chai pale.
kwani hela ushampa?
Shampa muda tu, nimemtumia kwenye namba yake.
Ah, Mkude ushadhulumiwa tayari.
Ushaanza mambo yako ya utabiri wewe. Yaani wewe kila siku unawaza negative.
Sasa wewe unamtumiaje mtu hela gari hujaiona?
Tatizo lako wewe naye unachanganya mambo. Nakwambia kanitumia.
Yes, niambie.
Shwari, mambo vipi?
Safi tu, kwema.
Kwema. Kwema vipi nawe? Mimi nataka kujua huko mambo vipi?
Huku mambo fresh tu, niambie mwanangu.
Ah, ndio hivyo vipi lakini huko mambo vipi?
Bwana, nimekwambia fresh.
Ndiyo naelewa sasa vipi nawe? Fresh vipi? Mambo vipi?
Oya, ujue unanikata eh?
Nakukata.
Ndio.
Kivipi sasa nakukata?
Ah, hizo vivi vivi zimekuwa nyingi. Twende kwenye pointi bwana.
Pointi vipi huko? Huku mvua sana. Kwenu huko vipi?
Huku kwetu mvua ndo zinakatakata hivyo. Huko kwenu vipi?
Ah, huku mateja kila siku anatinga tu.
Nini?
Viwalo vyetu kifua ukumbuke kuvilinda.
Unasemaje?
Viwalo vyetu kifua ukumbuke kuvilinda.
BWAKILA,
BWAKILA, mjomba.
vipi ushaenda hospitali?
Washafanya check up kwenye kupima mwili.
Wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Ah, wamekuandikia dawa?
Wameandika lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndo la kuzingatia sana. Si unatumia lakini.
Sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa? Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Yeah. Mimi jua kuoga, daktari hajaeleza vizuri.
Asalamu alaikum Kude.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi Ramadhani umefunga zote?
Amwe, nisifunge tatizo gani kwenye mwili wangu mpaka nisifunge?
Lakini tunakumbuka ahadi yetu.
Ahadi?
Ndiyo.
Ahadi gani tena?
Ulisema Ramadhani hii ikiisha utanunulia nguo za sikukuu.
Wewe naye msaulifu wewe so sikukuu hii.
He, sikukuu.
Mjomba,
Niambie.
hivi watu wanavyoombaga dua mikono wanaelekeza mbinguni.
Aha. Ah.
Kwani Mungu yuko mbinguni?
Mungu yuko mbinguni.
Okay. We Sauzi unaenda lini South Africa?
Nafikiri next week, lakini safari hii nitaenda England.
Tukienda safari twende wote.
Kwa nini?
Nataka tukiwa hewani.
Aha.
Nifungue mlango wa nyuma niende peponi.